Ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini aliwalingania watu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kumjua Mwenyezi Mungu mmoja? Ni kwa sababu la ilaha illa Allah ndiyo suluhisho la matatizo yote ambayo wewe unayafahamu. La ilaha illa Allah inaleta uadilifu. La ilaha illa Allah inatengeneza umoja. La ilaha illa Allah inatoa mfarakano. La ilaha illa Allah inasababisha wewe usimwabudu yeyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na kiumbe chochote. La ilaha illa Allah inaondoa ukatili wa kijinsia. La ilaha illa Allah inatengeneza upendo. La ilaha illa Allah inatengeneza mshikamano na umoja. Tumefahamiana vizuri? Ndiyo maana sasa hili neno tu la la ilaha illa Allah baada ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake alilingania kwa watu wake kwa muda wa miaka 23. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa muda wa miaka 23, kwa sababu hili neno likikaa katika nafsi hauwezi ukamchukia mwenzako. Yaani la ilaha illa Allah ikikaa katika moyo wako vizuri hauwezi ukamchukia nani? Hauwezi ukamchukia mwenzako. La ilaha illa Allah ikikaa katika moyo vizuri hauwezi kumfanyia mwenzako fitna. La ilaha illa Allah ikikaa katika moyo wako vizuri hauwezi kumfanyia mwenzako husda. La ilaha illa Allah ikikaa katika moyo wako vizuri hauwezi kumchukia mtu wala kumuua mtu bila sababu ya aina yoyote. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo pamoja na machafuko yaliyokuwepo, suluhisho la kwanza aliloweza kutumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyaondoa yale matatizo ilikuwa ni kuwalingania watu katika kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ndio maana ikaja katika taarifu kwamba unapozungumzia Uislamu maana yake huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam lihidayati nnasa wa saadatihim, kwamba ni dini ambayo kwayo amemtuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuwaongoa watu katika kiza cha ukafiri na ushirikina na yale yote machafu aliyokuwa nayo, wa saadatihim, na kuwasaidia katika mfumo wa maisha yao, kwa maana wasiishi isipokuwa kwa kufata maelekezo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, waishi kwa mujibu wa taratibu na mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika kitabu chetu ambacho tunaanza nacho leo, halikadhalika imekuja taarifu ile ile ya Uislamu kwamba unapozungumzia Uislamu unazungumzia nini? Unazungumzia jambo gani? Tumefahamiana vizuri? Wakasema kwamba al-Islamu huwa al-inqiyadu lima jaa bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba Uislamu huwa al-inqiyadu ni kuyafuata na kuyaiga lima jaa bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bitibai al-awamiri wa ijtinabi nawahi, kwa kufata yale yote ambayo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kujitenga mbali na yale yote ambayo aliyofanyaje, aliyoyakataza. Tumefahamiana vizuri? Al-Islamu, Uislamu huwa al-inqiyadu. Unapata ongezeko lingine. Katika kitabu cha kwanza ulisoma moja, leo unapata jambo lingine la pili, kwamba unapozungumzia Uislamu maana yake huwa al-inqiyadu lima jaa bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kufuata na kuyaiga yale yote aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bitibai al-awamiri wajtinabi nawahi, kwa kufata maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Wajtinabi nawahi, na kujiepusha na yale yote ambayo aliyofanyaje, aliyoyakataza. Tumeelewana vizuri eh? Sasa ukisoma Qur'ani utakuta imekuamrisha kwamba zina ni haramu, lakini aliyekufundisha kwamba zina ni haramu ni nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushirikina ni haramu. Aliyokufundisha kwamba ushirikina ni haramu ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kula chakula cha halali na kutafuta riziki ya halali ni wajibu kwa kila mwanadamu, kwa kila Muislamu. Aliyekufundisha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekuamrisha ni Mwenyezi Mungu, lakini aliyekufundisha ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana sasa utaona usulubu wa Qur'ani ulivyokuja ukazungumza kwamba wama atakum.